Nijaze sasa, nijaze sasa, nijaze sasa, nijaze sasa, nijaze sasa. Kinywa changu kijae nguvu kwa jina la Yesu, ili nikafanye kama ulivyomwambia Yeremia ya kwamba nimekuweka ili kung'oa, ili kuvunja, ili kuharibu, ili kuteketeza. Kwa neno langu siku ya leo, mitandao yote ya kichawi kwenye maisha yangu inaharibiwa, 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 inaharibiwa. Kwa neno langu mitandao yote ya kichawi kwenye kanisa hili inaharibiwa, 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 inaharibiwa kwa jina la Yesu.
Ni kwenye eneo la uchumi. Anataka watoto wa Kristo wasiwe na mkwanja wa kutosha, kwa anatega mitandao yake. Nataka tukaombe kwa hasira, tukamwambie Bwana Yesu, mtandao wowote unaofanya kazi kwenye uchumi wa wana Yeriko, watoto wako wa Yeriko, huo mtandao uangushwe, huo mtandao uangushwe, mnara wa uchawi ulioinuliwa ili kubana uchumi, kukwamisha uchumi wa watoto wa Yeriko. Haya, angusha, angusha, angusha ngome za Yeriko, kuta za Yeriko ziliangushwa kwa maombi yako. Hizo kuta za mitandao ya kichawi zinazosababisha watoto wako kukwama kwenye uchumi, kwenye kazi zao. Haya, napeleka moto, haya, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Naona kuna watu wanavuka kwa jina la Yesu. Hautabaki kama ulivyo kwa jina la Yesu. Hautabaki kama ulivyo kwa jina la Yesu. Nakupeleka mambo ya pili, mambo yako, mambo yako. Wewe kijana, nenda mambo yako, nenda mambo yako. Kwenye eneo la uchumi, vuka kwenye ndoa, vuka kwenye elimu, vuka kwenye ofisi yako, kwenye ofisi yako. Wachawi wanaharibu, wachukua cheo chako, wanaharibu hiyo mitandao, hiyo mitandao, hiyo mitandao, hiyo mitandao, hiyo mitandao, hiyo mitandao. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, ninakuvusha, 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 ninakuvusha kwa jina la Yesu, ninakuvusha, ninakuvusha. Ukiishiwa nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwenye matope ulipokwama, hebu mwambie huyo jirani yako, vusha, vusha huyo jirani yako alipokwama, iwe ni matope tunavusha watoto wake, hiyo ni kwenye ndoa yako. Na kutamkia vuka kwa jina la Yesu. Hautabaki kama ulivyo kwa jina la Yesu. Kwenye biashara yako hautabaki kama ulivyo. Kwenye nyumba yako hautabaki kama ulivyo. Hayo malango ya nyumba yako ninayatenganisha na mitandao ya kichawi kwa jina la Yesu. Wengine vitanda vyao vimeharibiwa, hicho kitanda na kikomboa na kitenganisha na malango ya kichawi na mitandao. Hiyo ndoa iliyotekwa inaachiliwa huru kwa jina la Yesu. Wewe uliomba mtoto kwa muda mrefu na wachawi walizuia kizazi chako kisifanye kazi, haya kifunguke majira kama haya mwakani, ukapakate mtoto wako mipango yako iliyokwama, mipango yako iliyokwama, haya iende mbele, itembee, itembee. Mshukuru Yesu, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, mwambie asante Bwana Yesu kwa jina.
Yesu tunakuona juu sana Mungu, pokea heshima na utukufu, enzi yote na wewe Bwana.
Mwambie Yesu kwa jina,
Tunajua upo tayari kutenda, upo tayari kujibu, upo tayari kutuvusha.
vijana vuka, mama vuka, kaka vuka, vuka wewe mwanamke kwenye hiyo ndoa, vuka, shinda hiyo vita, hiyo mitandao, hiyo vita kwenye kazi yako, mitandao iharibiwe
Yesu, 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 tunakushukuru, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana. Asante Bwana, asante kwa kutuvusha, asante kwa kutuvusha hata tusiostahili. Umetuvusha wewe Bwana, damu ya msalaba imetuvusha tena.
kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Mitandao ya kichawi haitakuweza kwenye maisha yako.
Yes.
Kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, mambo yako hayatakwama kwa jina la Yesu.
Yes.
Kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, hakuna atakayepata faida wewe unapoteseka.
Yes.
Wale waliotengeneza mitandao uteseke wewe, wafaidike wao.
Yes.
Tunageuza. Sitabaki kama nilivyo.
Kwa ajili ya ujumbe na yote yaliyofanyika majira haya, tupige makofi mara tatu. Asante, Mungu atubariki. Naomba yule wa huduma.